Elimu kwanza kabla ya kusema na kutenda.
Arba'atun ashya la tatrukha fi hayatik, mambo manne kamwe katika maisha yako usije ukayaacha. Lakini kulingana na muda hautoshi, nitazungumzia mambo mawili katika hayo mambo manne. Kamwe mambo haya mawili usije ukayaacha katika maisha yako, kwani kuyaacha kwako hayo mambo itakuwa ni sababu ya wewe kupata hasara. Na mambo menyewe, tukianza na jambo la kwanza, ashukur, ay la tatruki shukra ala Allah subhanahu wa ta'ala fatuhramu ziyada. Katika maisha yako kamwe usije ukaacha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kamwe katika maisha yako usije ukathubutu kuacha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyokupa, sawa sawa neema hiyo ni ndogo au neema hiyo ni kubwa. Ikiwa ulimwomba Allah miaka kadhaa, Allah hakukupa, kaja kukupa neema fulani, laala neema hiyo ilikuwa ni ndogo au neema hiyo sio ile ambayo wewe umemuomba, basi kwa neema hiyo sawaan kana saghiran fashkuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa neema hiyo ni ndogo, basi usiwe mwenye kutokumshukuru Allah kwa neema hiyo, kwani kutokumshukuru kwako Allah subhanahu wa ta'ala satuhramu ziyada, utanyimwa kupewa kingine, hautopewa kingine zaidi ya kile ambacho Allah amekupa. Usipomshukuru Allah kwa kile alichokupa kidogo, kuwa ni mtu wa kushukuru neema za Allah, sawa sawa ni neema ndogo au kubwa, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kanuni ya Allah, desturi ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Ibrahim, la in shakartum la azidannakum. Hebu angalia maneno haya, Allah anaweka sharti katika maneno haya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la in shakartum la azidannakum, ikiwa tu mtanishukuru kwa chochote, basi nitakuzidishieni. Na kuzidishiwa kwa neema sio upewe kingine wala upewe kikubwa, laala Allah akakubarikia hicho alichokupa. Mtume alayhi salatu wassalam ana maneno yake mazuri, anasema man lam yashkuri alqalil, yule ambaye ana tabia ya kushukuru hata neema ndogo ambayo Allah amempa kwayo, la yashkuru alkathir, basi mtu huyo hawezi hata akipewa kikubwa hawezi akashukuru. Kwa hiyo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala huwa ni mja wenye kushukuru kwa neema yoyote unayoipata, kwa sababu hiyo haikuwa katika mamlaka yako, haikuwa katika nguvu zako. Wa innama a'taka Allahu, Allah amekupa kwa kutaka yeye. Kwa hiyo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fi hayati, katika maisha yako, la tatruki shukr, usiache kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, fatuhramu ziyada, utanyimwa kupewa ziada na baraka katika hicho ambacho Allah alichokupa.
Elimu kwanza kabla ya kusema.